Speaker, today I'm very happy.
Mimi nimekupea namba, tumerudia watu, tunarudia watu. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia pale penye umekuwa.
Mr. Usiku wa manane,
Tumekutafuta hapa huku tukarudia watu wanamaliza. Tutakupea namba, rudia hapa.
usiku wa manane.
Mr. Speaker, thank you very much. My name is Nuru Okanga and today I'm very happy. Yani, I'm very happy ni kumaanisha niko na furaha teletele kwa sababu kuna watu walikuwa wamejifanya kiburi kwa hii government, na Mr. William Samoei Ruto amepiga tarubini akaona before mimi nianguke chini, wacha niangusha haya mambo yako chini. Sasa wakina Murkomen, wakina Moses Kuria walikuwa wanaturingia wamevaa masaa ya mamilioni ya pesa. Sasa ni ghost worker ama hawana kazi kama Nuru Okanga. Najua mmeiba pesa vya kutosha. William Samoei Ruto na kupatia assignment ya kwamba hao watu wafuatilie assignment, hao watu wafuatilie mahali wamekuwa hapo, zile pesa wamepora za Wakenya warudishe hiyo pesa. Mtu kama Oscar Sudi sio CS, hata huyo CS ongelea, tunaongelea ma CS. Naomba William Samoei Ruto, kuna mtu mmoja amebaki kwa hii government ambaye tunajua ni ghost worker number one. Musalia Mudavadi must go.
Kaende.
Mudavadi lazima aende nyumbani ndio tujue kwanza. Mr. Speaker, Mudavadi ni Mluhya mwenzangu, na huyo Mudavadi ndio Ruto angeanza na yeye, kwa sababu ya ma-CS katika kikatiba wanaruhusiwa wakuwe kwa katiba wanaruhusiwa, ni venye wamefanya uzembe kwa kazi, ndio maana Ruto amewapeleka nyumbani. Nyamaza wewe, pombe nyingi punguza. Mr. Speaker, katika kikatiba hakuna mahali Mudavadi ametambulika kama waziri mkuu. Tunajua waziri mkuu ni mmoja ambaye ni former Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hizi takataka zingine zinakuja hapa eh? Wewe ndio takataka.
Nuru, endelea.
Mr. Speaker,
Huyu ni ndugu ya Mudavadi.
mimi ninajua 100% mahali Raila anaweka mguu hivi, aingize hivi na aweke kichwa, watu wanaumianga, watu wanaumianga. Raila ameingia hapa hata hajamaliza wiki mbili, hata siku 5 ijaisha.
Wewe, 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 wewe.
Wewe, can you switch off that your camera, please?
Suruali ya nyanya wewe.
Who are you?
Wewe imetumika. Wewe.
Wewe, stop it. Wewe.
Mr. Speaker, can you protect me?
Endelea, endelea, endelea.
Mr. Speaker, Raila Odinga tunajua ni hero wa hii Kenya. Ameweka tu mguu kwa hii government. Gachagua alikuwa anapiga kelele akasema ameweka mitego, ameweka mitego, mitego yote Raila akalipua na ikashika miss. Na venye imeshika miss, ma-CS wengi wametoka Mount Kenya wameshika pia miss. Sita, wakina Moses Kuria. Imagine Ruto, nataka tu leo sijai support Ruto kwa maisha yangu, sijawahi na sijawahi kubaliana na mambo yenye anafanyanga kwa nchi yetu ya Kenya.
But today,
But today, today only, not tomorrow. Today I'm supporting William Samoei Ruto 100%. Every CS send home, waende nyumbani, kwa sababu hao watu wametunyanyasa, wamekuwa wakienda kwa mikutano ya matanga, wanatoa pesa mingi, wanaringa. Mtu kama huyu mwenye aliweka kwa transport Murkomen, Murkomen amekuwa kwa Obinna, nikimfuatilia anasema saa yake ni 400,000 saa kwa mkono, kiatu ni 700, mshipi ni 300, 700,000 not shillings, mshipi ni 400.
Naona yangu. 700 what?
Yani Murkomen anatembea mavazi yake amevaa 2.2 million mavazi.
Rent yako miaka ngapi?
Saa zile mtu wa Soweto anavaa mavazi ya shilingi 30. Murkomen anatembea na 2.2 siku moja, na hiyo nguo Murkomen arudi anavaa siku moja, hiyo kiatu siku moja, saa siku moja.
Wewe bwana, hata hiyo ujinga.
Mr. Skiuza.
Mambo kila saa ni pombe, pombe gani? Mimi leo mimi.
Kwenda huko nani ongea mambo ya pombe.
Wakati wanatoka nione pombe na wewe. Wacha wako pale, utapigwa leo.
Hajalewa, ameonja, hajalewa. Hiyo ni njaa. Anakuanga hivyo kama hajakula. Ati unatomanga bibi yake. Wewe unakula bibi ya usiku wa manane.
Amani juma support Ruto.
Asema tena
Nuru, endelea bwana. Ni juma support Ruto leo.
Mr. Speaker, hao ma-CS wote tumeshukuru wameenda nyumbani, na pia tunaomba Ruto, tafadhali usikuwe na interest ya kuchagua wazee kwa hizo maofisi.
sio kupenda kwake.
Kuja hapa Jacaranda, chagua cabinet. Kuna wasomi hapa, kuna Omosh nao hapa,
Yes, original.
kuna speaker hapa Majoni, kuna
Hawezi. Hata ukitoka
Talk about Obiero.
so Mr. Ruto, me am very wise na niko kwa shule, kuja unitafute.
Wenda huko wewe.
Huyu jamaa shida yake nini?
Huko.
Upinwa kichanga mar siling 4 iminwa go kali ni.
Oza pandi ye. Ala pe uzaya pe. Bwana Obiero.
Nuru, endelea bwana.
Mr.
Yes,
Speaker, tunajaribu kusave time juu watu ni wengi wanataka kuongea. So Mr. Speaker, Ruto ile kitu anaweza fanya venye ameshavolio kabineti yake, atafute kabineti ingine, vijana wadogo awaweke kwa ofisi, wale ambao wako na maarifa. Mr. Speaker, nimekuwa leo Citizen asubuhi nikisikizwa wakichambua siasa, wanasema Mudavadi peke yake ako na watu 12, maadvisor 6, bodyguard weka hapo na PA wake, na wanalipwa pesa. Hao watu wote ni pesa yetu wanakula. So Mr. Speaker, mimi kwa maoni yangu ningeomba William Samoei Ruto atafutie Musalia Mudavadi kazi ingine, ama Mudavadi aende nyumbani, kwa sababu pia miaka ya Mudavadi imekataa. Mudavadi alituambia ako na 4 billion, 4 billion, aende nyumbani akuli hizo 4 billion, mwenye ana aingie hapo. Mwisho, Mr. Speaker, nimesikia the same and the same Musalia Mudavadi ndiye amesema ya kwamba ati yule kijana ambaye alipigana kule nje ameshtakiwa na familia yake, I think inataka 100 million. Musalia Mudavadi anakuja kwa media anasema ati kwa serikali kwa saa hii haina 100 million. Endeni mchukue viatu ya Moses ya Murkomen, viatu na mshipi, mishipi 3 na saa 2 na longi, wauze walipie huyo kijana arudi. Na wamesema, Waarabu wamesema ati huyo kijana ananyongwa hii mwezi, huyo kijana wote, na huyo kijana akinyongwa, embassy ya Uarabuni ambayo iko hapa Kenya, tunaashua William Samoei Ruto, kwa sababu vijana wengi ni wengi wameuliwa kule Uarabuni.
Haki ya Mungu.
Hakuna mtu anadictate na hakuna serikali kufuatilia, wanadipotiwa kama ni maiti, wanakuja hapa Kenya tunazika roho safi. Lakini Mwarabu amechokoza Mluya, najua yule ni Mluya anakaa huko, na Mluya akamunyonyesha mimi ni nani nafinyanga ugali, akamchapa ngumi moja chini, Mwarabu anakula mchele akazimia, atu anataka kunyonga huyo Mkenya. Tunaongea kwa sauti moja tukiwa hii Jacaranda ya kwamba huyo kijana akinyongwa, Waarabu pia nyinyi mjitayarishe kunyongwa.
And mwisho, Mr. Speaker, nataka tu nishukuru vijana wa Gen Z ndio wameleta hii revolution. Hiyo tuwapigie clap for him, clap for him, clap for him, clap for him. Mr. Speaker, hawa vijana wamesimama kidete bila kubembeleza na wakawa na msimamo, na ndio naona wamesukuma Ruto mpaka mahali amefika kwa choo, anataka kupupuu na shimo ya choo imefungwa. Ushaitaka kupupuu na shimo ya choo mahali unataka kupupuu, mtu amefunga hiyo shimo, anakuambia uko na kiatu moja, toa hiyo kiatu ndio upupuu.
Huyo ni Ruto.
Sasa Ruto hawa vijana wamemsukuma kwa ukuta, akaamua kabla mimi nishuke chini, wacha masiesu ashuke chini. So vijana wa Gen Z, anzisheni mchakato ya kuambia Ruto Mudavadi must go, ama msalimie Mudavadi, Mudavadi aende nyumbani.
Point of order, Mr. Speaker. Mr.
Mr. Speaker,
Speaker, point of order.
kwani hii bunge siku hizi iko na wendazimu? Mr. Speaker, pia nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jana wakati ameona kwa mtandao imechemuka, mwenyewe akaingia akatweet akasema ya kwamba mimi nimesikia vilio za vijana, na akaweka full stop. Vijana wataki dialogue, wanataka revolution ifanyike, liberate.
Mr. Speaker, point of information.
Sasa hata ajui anauliza raia ainue mkono.
So Mr. Speaker, nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Eugene Wamalwa na nishukuru party leader wa Martha Wangari Karua.
Mr. Speaker, point of information.
Na mwisho nikimalizia ndio niende Speaker, hii ndio ya mwisho. Nimejiuliza maswali mingi usiku leo, mingi sana,
Mr. Speaker, information.
Order, order, Sam.
saa 8 nimeuliza maswali mingi ya kwamba hawa vijana walikuwa wanasema Ruto must go.
Anauliza raia ndio
Yes, ataenda. Je, swali inabaki ni nani atakalia kwa hiyo kiti akishaenda? Na unajua hawa vijana wanaposukuma Ruto akienda, tunajua Ruto aliappoint Mkikuyu, ndio wanataka watumie sisi ili Mkikuyu apitie mlango wa nyuma akuwe kwa government.
Point of information, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of information.
Afadhali Ruto amalize tamu, afadhali amalize tu. Hiyo ni ukweli wa mambo.
Hautaki Gachagua.
Hatuwezi ruhusu tena Mkikuyu akae kwa hiyo kiti, na wamekuwa huko for 35 years.
Gachagua. Asante.
Point of information, Speaker.
Kenyatta 15, Kibaki 10, Uhuru 10. Ruto akitoka aweke hapo Musalia Mudavadi. Na mambo ya sport, mambo ya sport, mambo ya sport.
Mudavadi hawezi kuwa president.
Nuru, maliza bwana.
Namaliza Speaker, namaliza.
Mr.
Mambo ya sport.
Point of information.
Mnipe nafasi nimalize.
Sahau, sijasahau.
Sahau tu.
Sami bwana, nini mbaya?
Mr. Speaker, this is a house of debate.
Ah, no, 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 no.
This is a house of debate.
Ah, no. Sam, Sam, nimekuambia order, Sam.
And we cannot be misinformed here, and you are allowing, we will not allow.
Sam, Sam, order, Sam. Sam, order, Sam, order.
Joke.
Angalia watu wote unapiga kelele mkono.
Ango bwana ituo koda. This is a house of debate.
Ya changado.
Kuja.
If the speaker is misinforming us, we cannot allow.
Sam, nimesema order.
Joke.
Sam, order.
You reject.
We reject.
Mr. Speaker, nilikuwa namalizia kwa kusema hivi. Tumeona Ababu Namwamba amepelekwa nyumbani. Sisi kama vijana, mambo ya sport, mimi kama kijana, mambo ya sport, Mr.
Mimi sio
Speaker, ningepropose majina ya watu wawili wapewe hiyo Minister of Sport. Mtu wa kwanza Dennis Oliech, kwa sababu amecheza mpira.
Aende huko.
Ngoja bwana, utakuja useme. Don't be a stupid and don't be a useless.
Haya, wa pili, wa pili.
Kwa maandamano yetu
Omosh, tulia bwana.
Mr. Speaker, mtu wa pili ningependa hiyo kiti apewe McDonald Mariga, kwa sababu hao watu wawili
watu wako bwana, hapana.
Tena
wako na historia ya mpira na wanajua mpira inacheza namna gani. Wasichukue mtu wa mbio waweke kwa mpira venye wanafanyanga. Thank you, Mr. Speaker, and I love you so much and I'm very happy.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thank you.
Sawa.